Kwa majina naitwa Leokadia Nyasi. Ninasumbuliwa na mtoto wa miezi aliyotimiza miezi 6 mpaka sasa. Alizaliwa na tatizo la uvimbe tumboni. Tulilazwa St. Francis Ifakara mwezi mzima na wiki 2. Tuliambiwa turudi kila baada ya wiki 2. Hatukupata hela, hatujarudi mpaka leo. Na mume wangu tangia tulivyolazwa kule hospitali hajawahi kanyaga mpaka tumetolewa. Ndo alikuja mtoto kipindi na miezi 3, alivyokuja na alivyoliona lile tatizo ndio akaondoka moja kwa moja mpaka leo hii. Sijapata msaada wowote kwake. Kila kitu namwangalia mama yangu kwa huduma ya mtoto huyu, kwenda kumsafisha duka la madawa kila siku 3000. Anatafuta mamangu kwa njia za miraba, hatuna biashara yoyote ile. Mamangu ndo anaenda kulima miraba ili apate hela nimpeleke mtoto akafanyiwe huduma. Mtoto huyu alizaliwa na tatizo hilo na uvimbe tumboni, tukalazwa pale hospitali mwezi mzima na wiki 2. Baada ya hapo tukaomba ruksa ya kurudi nyumbani, tukapewa, na huko tukiacha deni la shilingi 285,000, na wakatuambia kila baada ya wiki 2 turudi kuripoti hospitali waangalie maendeleo ya mtoto. Kulingana na kipato kidogo hatujawahi kwenda tangia turuhusiwe pale hospitali. Na mume wangu ndo amenikimbia, anayehangaika mpaka sasa hivi kwenda kumhudumia mtoto huyu duka la madawa ni mama yangu, ni ambayo hana kazi yoyote, kazi yake ni kufanya tu miraba ili tupate matibabu ya mtoto ili kidonda chake kisipate bakteria. Huduma kwa mtoto sasa hivi ndio nilikuwa nampeleka duka la madawa ambao ni kila siku ni shilingi 3000, ndio anayehangaika mama yangu kwenda kwenye kazi za watu ili apate hela hiyo nikamuuguze mtoto huyo apate matibabu. Kwa kweli kwa changamoto ya huyu mtoto angiwa kwa mtu mwingine asingeweza, lakini kwa mimi kwa vile nimepitia mambo magumu sana mpaka kumpata huyu mtoto, sitaweza kumtupa mwanangu. Naombeni tu serikali mnisaidie, Mama Samia unisaidie ili mwanangu aweze kupata matibabu yoyote. Kwa mimi sina kipato chochote kile cha kukidhi mahitaji ya mtoto huyu, lakini naombeni msaada wenu mnisaidie. Alipoona mimi nimeumwa sana, alikuwa anapiga simu kwa marafiki zake kuwa mke wangu mimi sijui jamani kama atapona, mke wangu mimi sijui. Kumbe ilikuwa tu maneno yake ambayo ya unafiki tu, ili aweze kumpata mwanamke mwingine akae nayo. Lakini mpaka leo yupo na mwanamke mwingineo na anakaa nayo. Na alizani mimi nitakufa, lakini kwa kulingana na uwezo wa Mungu kanisaidia mpaka sasa nipo mzima. Mpaka kujua chanzo ni nini mpaka mwanaume huyu anashindwa kutuma hela matumizi au matibabu ya mtoto huyu, nikaambiwa kuwa mume wako anakaa na mwanamke mwingine. Napatikanika Msolwa Ujamaa. Kwa mtu yoyote ambaye atakayeguswa kunisaidia, namba yangu ya simu ni 07 85 41 91 63. Jina linatokea Laurenzia Lisonga, ambayo ni usajili wa mamangu mzazi.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Godfrey Sambu, ambaye ni mkaguzi kata ya Sanje. Nikiwa natekeleza majukumu yangu katika mikutano mbalimbali na kutoa elimu katika makundi mbalimbali ya kijamii, nilipata taarifa kutoka kwa mtu mmoja ambaye naweza nikasema ni msiri wangu. Aliniambia kwamba katika nyumba fulani katika kitongoji cha Msufini, kijiji cha Msoro Ujamaa, kuna mama na changamoto. Ana mtoto wake anaumwa, lakini mara nyingi huwa anawekwa ndani, huwa hatoki nje. Hivyo nilipata fursa za kufika katika hiyo nyumba, kwenda kutembelea hiyo familia, nikakutana na huyo mama, nikaongea naye kwa kina. Baada ya kuongea naye kwa kina, ni kweli mtoto wake alimtoa nje na kunionyesha changamoto alizokuwa nazo. Basi alivyoniona huo ugonjwa ambao alikuwa na uvimbe tumboni, Niliamua kuandika ripoti yangu ambayo niliiwakilisha katika grupu letu la wilaya Kilombero ambalo ni la kwetu la kazi, pamoja na grupu letu la ushirikishwaji jamii la mkoa. Baadaye hizo taarifa zilienea ambazo zilienea kwa watu mbalimbali, ndio zikawa zimefikia kwa makundi mbalimbali kunitafuta kwa ajili ya kuja. Lengo kubwa ni kutaka huyu mtoto aweze kupata matibabu ili aweze kutengemaa. Kama mnavyosikia mama yake anavyolalamika, huyu mtoto amekuwa ni changamoto kwake, ameshindwa hata kufanya kazi za uzalishaji, iwe yeye kutunza familia yake kwa sababu ana watoto wengine. Kwa hiyo huyu mtoto mara nyingi huwa ni mtu ambaye ni wa kubebwa, sio wa kuweka mgongoni na sio wa kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi naomba mtu yeyote atakayeguswa na hili tatizo la huyu mama basi aweze kusaidiwa pamoja na serikali iweze kumsaidia ili aweze kurudi ili aendelee kuendelea na shughuli zake za kiuchumi za kila.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.